Asante sana mpendwa ambaye anaendelea kutufata mahali kote ambapo uko. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha tena kwa kuweza kujiunga pamoja nasi mahali kote ambapo upo, na wakati kama na huu ni wakati mzuri tena ambao ninakukaribisha mpendwa, ili uweze kujiunga pamoja nasi. Nataka tu kukaribisha mpendwa, ili uweze kuendelea kuwa pamoja nasi kwenye programu yetu ambayo tunakwenda kuwa nayo. Tunakwenda kuwa na kipindi ama tunakwenda kuwa na wakati mzuri, tunakwenda kuwa na kusifu na kuabudu kupitia watumishi wa Mungu ambao watakuwa hapa jijini Winnipeg tarehe 1 ya mwezi wa 9, ambao tutakuwa tunamwabudu Mungu kabisa kwa upendo, kwa baraka, kwa wingi. Tutakuwa kabisa tunakusanyika pale kwenye address yetu ya pale Rwanda Henderson. Kwa wale ambao wako hapa Winnipeg, address yetu itakuwa ni kumradi, address yetu itakuwa ni Rwanda, itakuwa pale ambapo tunasema kwamba address ni itakuwa ni kwenye Bethsaida French, itakuwa kwenye Bethsaida French Fellowship Auditorium. Itakuwa ni 162 Rwandal Avenue, Winnipeg, Manitoba. Hapo ndo kwenye tutakuwa. So tutakuwa tuko tunazungumzia mambo mengi kuhusu tutakuwa tunaongea kuhusu mambo mengi sana kuhusu concert yetu ambayo itakuwa itaendelea. So tutakuwa na mtumishi wa Mungu ndugu Papa Solomo Baleke ambaye atakuwa hapo. Tutakuwa pia tunaingia tunaongea na atakuwa pia naye akiburudisha wala akiimba na timu, tutakuwa tunamwabudu Mungu pamoja. So kwa hivyo ningependa kukukaribisha mpendwa ili uweze kujiunga pamoja nasi, na pia itakuwa ya baraka zaidi ikiwa unaweza kushow up ili ukuje tu tukutane pamoja, kwa sababu mpendwa, hakuna kile chochote kenye tunaweza kufanya isipokuwa kujiunga pamoja na tuweze kuongea, tuweze kumwabudu Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni wa maana. Vile vile nitakwenda kuambia kwamba tutakuwa pia na mtumishi wa Mungu ambaye tunamjua wanamuita Mondi Mimpuku, Papa Richard Lemba. Richard Lemba atakuwa pale pia, naye atakuwa anaburudisha kupitia pia huduma ya Mungu kabisa kuzungumuza na mtumishi wa Mungu. Richard atakuwa pale kabisa naye Papa Richard Lemba ambaye atakwenda kutuhudumia pia kupitia uimbaji atakuwa pale Richard Lemba. Tutakuwa kabisa tunamwabudu Mungu. Bila kukubeba mbali, tutakuwa pia na mtumishi wa Mungu Pastor Thomason Balingene ambaye pia naye atakuwa pale anaachilia pia Elonga. Kumbuka hapa karibuni mtumishi wa Mungu Pastor Thomason aliweza kuachilia ngoma yake ama albamu yake ambaye inazungumzia kuhusu Elonga, na Elonga ni ushindi, na aliweza kutoa ujumbe kupitia hiyo albamu yake. Tuko na watu mbalimbali, tutakuwa pia na ndugu huyu ndugu pia ambaye anatoka pia Edmonton, pia atakuwa pamoja nasi, na pia hapa Winnipeg atakuwa pia hapo naye ataendelea pia kutuachililia pia kutubariki. Kumbuka uimbaji hautakoma, mbinguni tutaendelea kumuimbia Mungu, mahali kote tutaendelea kumuimbia Mungu. So usikose kabisa. So kwa hivyo mpendwa, ningependa tu nikukaribishe nikwambie kwamba programu yetu hii itaendelea tu kama kawaida mpaka tarehe 1 ambapo tutakuwa tuko tunazungumzia jambo la muhimu. So hii ndio mipangilio yetu tutakuwa tuko nayo. I am a Worshipper Canada ni timu kubwa ambayo inaandaliwa na ni timu kubwa ambayo imeandaliwa na artists, gospel artists wa kila province yote ya Manitoba hapa jijini Canada. So ikiwa wewe ni mwimbaji na ungependa uweze kuwa kwenye I Am Worshipper, basi karibu basi na Mungu atakubariki. Kumbuka nikwambia kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Thomason, Brother Richard Lemba na Papa Solomo Baleke pia atakuwa pale, na kutakuwa timu mbalimbali. Usikose ili tuwaze kukutana pamoja. Address yetu kama kawaida ni 162 Rwandal Avenue. Ikiwa uko Winnipeg, basi Mungu atakubariki ili uje tu worship pamoja. Kumbuka it's a Winnipeg free gospel concert. Hauhitaji kulipa pesa, we kuja tu ili tuweze kukutana pamoja, Tuweze kumwabudu Mungu, tuweze kufurahia kile ambacho Mungu anakwenda kutenda. Mpendwa, acha nikuambie kwamba sitakuacha, ila endelea kujiunga pamoja nasi. It's gonna be a free concert here in Winnipeg in 162 Randall Avenue. Randall Avenue. Please don't miss. It's gonna be a free concert for everybody. We will have different artists from within the province and outside the province, because it's the group is called I Am a Worshipper. So wherever you are, you are invited to come for this concert. It's a free concert. Nobody's charging you money. Nobody's charging you. It's a free concert. So wherever you are, feel free. We're going to have a servant of God who will be serving to give us everything that we need. We're going to have the concert itself. It will be there in Winnipeg, here in Winnipeg. We're going to have different singers. We're going to have Pastor Thomason, who will be singing also in the group. We will have also Brother Richard, who will be with us too. He will be singing. So don't miss this day. It's on 1st of September. So we're going to have our brother too, Brother Solomon Baleke, who will be also singing with the team there. So don't miss, brother and sisters. You are welcome and you are highly welcome. We just appreciate for everything that you'll be doing. Come as many as you can. That day we will worship the Lord. We will praise the Lord. We will sing for the Lord. Don't miss this day. May God bless you. Call me again, Evangelist Solomon Baleke from Winnipeg, Manitoba. May God bless you. I love you so much. We are the worshiper. Ciao, and we love you.